Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa. Leo tutaenda kujifunza namna ya kutengeneza calculator kwa kutumia online compiler C, ambayo calculator yetu itaweza kufanya operation mbalimbali kama kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya na kuendelea. So tutaenda kwenye web browser yoyote, tutaandika ni online compiler C, then itafunguka. Tunafungua ya kwanza. Then ikishafunguka upande wetu wa kuandika kodi utakuwa ni huu hapa. Hiyo include stdio hiyo hatutaifuta kwa maana ni extension, itabaki hiyo int. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tutatengeneza compiler yetu ambayo tutatengeneza programu yetu ya calculator ambayo itakayotuwezesha sisi kujumlisha, itatuwezesha sisi kutoa, kuzidisha na kugawanya. Kwa hiyo naweza nikazoom hapa ili kuona vizuri. Yes. Okay. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tutatengeneza variable. Tunaweza tukasema hizo variable tutazi assign data type yake itakuwaje, ni int. Int, tutasema kwa ya kwamba tutatengeneza int. Int maana yake ni integer ambayo ni namba inaanzia kuanzia moja mpaka negative. Kwa hiyo positive number na negative number zote ni int. Kwa hiyo tutasema ni num 1. Then tutaweka hizo semicolon kwenye mwisho wa variable yetu, then tutakuja tutatengeneza variable nyingine ni int, labda tuseme ni num2, then tutaweka hizo semicolon. Then baada ya hapo tutakachokifanya, maana yake tukirani programu yetu tumeshatengeneza variable, tutakuja tutasema printf. Hii printf ni kwa ajili ya kuweza kuonyesha output ya kwa user. Kwa hiyo tutaweka open bracket then fungua semi hizo, funga semi na fungua semi, then tutasema ya kwamba labda enter labda first number. Kwa hiyo tutasema kuwa kwamba enter the first number. Then tunaweza tukaweka tu semicolon, tukaiachia hiyo. Then tusisahau mwishoni huku kuweka hizi semicolon. Kwa hiyo tutakuja tutamuuliza sasa user, tunapohitaji kuchukua data kutoka kwa mtumiaji yoyote yule, tunatumia kitu kinachoitwa scanf. Scanf inatuwezesha sisi kuweza kuingiza data kutoka kwa mtumiaji. Kwa hiyo tutasema ni scanf, then tutafungua mabano, then tutaweka funga semi fungua semi, then tutasema kuwa ya kwamba hii scanf tutaspecify ndani yake kuna format specifier, tutatumia percent d kwa ajili ya kuspecify kinachoingizwa ni namba. Then baada ya hapo tutasema kuwa ya kwamba hichi kitu sasa tutakiunganisha na variable yetu ambayo ni num1. Kwa hiyo lakini lazima tutumie end percent kama kiunganishi kinachotumika kuunganisha variable yetu. Kwa hiyo ukiangalia hichi kitu hapa nimetengeneza variable mbili ambazo hizi variable zinamwezesha mtumiaji kuweza kuingiza data. Kwa hiyo data ya kwanza hii ambayo itakayoingizwa, namba ya kwanza itaenda kwenye num1, ndio maana nimetumia percent num1, then mwisho hapa nitaweka hizo semicolon. Kwa hiyo hichi kitu hapa unavyokiona maana yake ya kwamba nitakuwa nimetengeneza mtumiaji, tukirun programu yetu mtumiaji ataweza kuingiza namba ya kwanza ambayo hiyo namba itaunganishwa kwenye variable ya kwanza. Then naweza nikafanya tu kwa haraka kwa ajili ya muda nikakopi hichi kitu, nikaja nikakipaste hapa, then nikasema hii hapa sio first number, naweza nikasema hii ni second number, naweza nikatumia capital second number. Then baada ya hapo hapa kwenye num maana yake ya kwamba nitasema nimekiunganisha na num2. Kwa hiyo hapa hivi nimeshatengeneza variable zote mbili ambako tunasema kwa hizo variable zinawezesha kuingiza num1 na num2 zikahifadhiwa zote. Kwa hiyo mtumiaji ataulizwa enter first number ambayo itaunganishwa kwenye kuingizwa kwenye num1, then baada ya akiingiza namba ya kwanza akibonyeza enter ataingiza namba ya pili, then baada ya hapo zitakuwa zimehifadhiwa. Sasa kinachofuata tutatumia printf. Hii printf ni kwa ajili sasa tuta specify ndani, tutaweka kwanza hizi funga semi fungua semi. Tuta specify tunachokitaka ni nini. Tunachokihitaji tutasema ni percent d, tuna specify kwa kwamba kinachoingizwa ni namba.
Tutasema ni %d. Then baada ya hapo tutaweka koma, tutasema kuwa ya kwamba tunahitaji kuchukua num1 tujumlishe na num2 num2. Then baada ya hapo tutaweka semicolon. Usisahau kuweka semicolon kila unapomaliza kuandika. Kwa hiyo nimesema nini? Maana yake ya kwamba hii num1 mtumiaji akiingiza namba ya kwanza na namba ya pili ijumlishwe. Then tunaweza tukasema tukaspecify hapa tukasema kuwa ya kwamba labda answer, tukasema answer in labda addition, answer in addition. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu kama hiko. Then baada ya hapo tunaweza tukakopi tena hichi kitu tu tukakikopi, tunaweza tukapaste chini hapa. Then tunaweza tukasema answer labda in subtraction, tuseme answer in, oh sorry, answer in subtraction. Usisahau kulike, subscribe ili kuwezesha chaneli yetu kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwenye kutoa hapa tutabadilisha, tutaweka ni minus. Kwa hiyo itakuwa hapo ni jibu katika kwenye kutoa. Then baada ya hapo tutakopi pia hichi kitu pia, lakini tunaweza tukatumia kitu tulicho copy mwanzoni, tunaweza tukaweka tukaja tukakipaste hapa, tukakipaste hapa, then tunasema labda answer in tunaweza tukasema multiplication, then tukasema hii hapa kama ni multiplication, tunaweza tukasema kuwa ya kwamba operation ya kumultiply ni nyota. Then baada ya hapo tunaweza tukaja kwenye hichi kitu hapa tukatengeneza nyingine tuseme labda answer in division, let's say division. Then hapa tunaweza tuka assign division, tuka assign kuwa ni division. Then baada ya hapo kwa hiyo tutakuwa tumetengeneza kujumlisha, kutoa, kugawanya, kuzidisha. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumetengeneza simple calculator. Let's say sasa, hebu tuende tukarun programu yetu tuone kama itakuwa ina error yoyote ile. Naweza nikapunguza, naweza nikaja nikairun programu yangu. Kama unavyoona hapo programu yangu inaniuliza niingize namba ya kwanza. Naweza nikaingiza namba ya kwanza labda 12, then naweza nikaingiza namba ya pili nikasema ni 2. Ukibonyeza enter, utaona haya maandishi yote namba zote zimefanywa, lakini zimeungana. Sasa ili kuweza kuzifanya zisiungane hizi namba, tutakuja kwenye programu yetu. Tunapofikia hapa itabidi tuseme tu ikishafika hapa kwenye kuprint, ili hizi namba zisiungane, tutatumia slash n slash n ili kuwa kwamba iprint next line. Kwa hiyo tutakuja na hapa tutasema ni slash slash n iprint next line, then na hapa tutasema ni slash slash n ili iweze kuprint next line. Kwa hiyo tutakuja kuirun sasa programu yetu, tuone kama itakubali. Kwa hiyo tutasema kuwa namba ya kwanza 12, namba ya pili tunaweza tukasema 6. Kwa hiyo unaona kama jinsi ilivyo, imeweza kutuletea jibu letu la kwanza la mtumiaji. Katika kwanza tunaingiza namba, na pili jibu katika addition imeleta ni kama jinsi unavyoona. Jibu pia katika subtraction kwenye kutoa unaona imeleta kama jinsi unavyoona. Jibu katika kuzidisha unaona imeleta, na jibu katika kugawanya unaona kama ilivyoleta. Kwa hiyo usisahau ku like, subscribe channel yetu pendwa ili kuweza kusupport channel yetu na kuweza kufika mbali. Asanteni sana, karibu IT Tanzanian. Asanteni sana.